Assalamu alaikum and welcome to Half Full Podcast. Today we are discussing something, ama a topic that is actually discussed ama debated outside there, and it revolves around us questioning ourselves. We are discussing toxic masculinity versus ama vis-a-vis toxic femininity. Yeah. And my name is Khadija.
My name is Haifa.
Uzal.
Yeah. So wadau, nimeangusha topic.
Tuende kwanza, wacha tuanze na ile yenye watu wamezoea kuiongea, toxic masculinity.
Toxic masculinity and toxic femininity.
So nyi mna understand aje toxic masculinity? Being the ambayo nyinyi ndio maybe you're on the receiving end of the toxicity, maybe in most cases, si ati zote.
Okay, mimi sitai define, like giving it a specific definition.
But that's what we want.
I'll just attribute some traits to it. Zenye nimesikia huko nje.
Ama Yeah, at least the way you understand it.
The way we understand it without even actually going maybe to Google it ama nini. The way we understand, ama the way I understand. So, okay, for me, what I attribute, ama I yenye na tunasemaje, put together, ama yenye na associate with toxic masculinity is such traits such as aggression, having no emotions, the sense of having control, the sense of having meanness and all that, the sense of self-entitlement, what else? What else? Self-entitlement, meanness, arrogance. Hello. Yeah, all that. I feel that like they're toxic traits of masculinity according to the way we envision, I envision on behalf of others outside here.
Okay, kitu ambacho mi nitasema kuhusiana maybe na hiyo ni kwamba I think ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa kwa wingi, especially wakihusishwa na character ya dominance and also them not kutoa hisia zao nje.
Yes.
Like you know you are angry but hutaki kunini.
What if I argue?
Yeah, you don't want to argue.
No, what I no, nangoja umalizie. What if I argue that's like part of it is genetic?
Fanya hivi Uzal. We tupatie definition yako ya toxic masculinity. Sisi tumesema yetu, mi nimesema according to streets huku nje na venye pia mi najua na wenye pia mimi najua wana associate such traits with toxic masculinity.
Yeah, and also Yeah, exactly.
Haifa akashare yake. What's yours?
Mi toxic masculinity vile nasikia ikiwa defined, mostly ni hizo like those like negative attributes unakuta mwanaume anazo, like unakuta maybe like being violent, being dominant in a negative way. Dominance is not bad in itself, but maybe in a negative way, like unataka tu kila mahali wewe ndio uko.
Give me the positive side of dominance.
Actually,
Dominance is very key kwa sababu
Actually hiyo ndo nini, so there may talk, yes, kuna positive side na kuna negative side.
Yeah, dominance. There's a place where unaingia tu lazima you have to show your dominance for things to run.
How are you showing it matters a lot.
Sasa
Not like you want to
Si ati nimekuja hapo umeanza kupiga watu nini.
Of course hiyo ni extreme. Hata hiyo ni hiyo si hata si hiyo ni inhumane.
Yeah, it's still dominance. Definitely mwenye awezani kupigana ataenda chini, so I've dominated. So like that's a negative part, but kuna ile like you are in a workplace, maybe you are the boss, you are something, so you have to use some type of your dominance ndio upate pia heshima.
Establish that.
Ni like it's almost ni practical. Bila hiyo hakuna kazi itarun.
So kuna watu wengine basi they
There's some fields hawezi kaa bila.
So tuseme kuna watu ambao wanaenda tu ile extreme.
just wanavuka mipaka. Yes.
Yeah, so that's one part of nini definition ya mi napata ya your toxic masculinity.
So we are on the same page ya toxic masculinity.
We are the same page, but
Definition wise.
kuna zingine, there are some traits ambayo like they are being attributed as being toxic. Kuna hiyo I don't think they are not.
But you think they are not?
Ina fall kama hiyo kwa dominance. Dominance is not purely like toxic. Dominance has its rules. Kuna mahali lazima kuna, even if for example maybe I can give an example, maybe unakuta in other, let's say like animal kingdom na nini.
Uzal, sisi si wanyama.
Sisi ni wanyama.
Wa miguu miwili.
Sisi ni wanyama.
Uzal, sisi si wanyama, Uzal.
Sema tu we are just, kwa Kiarabu nasemanga wanyama ambao wanaongea.
Hapana, Uzal, mi najua there is wanyama and there is human beings.
Ambao wako na akili.
We are when we are classified bado tu tutaingia kwa hiyo hatuko wanyama wanyama.
Are we mammals ama?
Yeah. So the point is there has to be like a system for things to run.
Oh, animals don't have system.
Unakuta there has to be They have They have.
But they do.
Animals also have a hierarchy system, like ambayo zinawasaidia in their daily lives na nini. Such kind of orders unakuta kama the others are matriarchal na zingine ni patriarchal, like depends the animals.
Pia animals kuna matriarchal na patriarchal.
Yeah, inategemea kama yeah.
Oh yeah, of course iko. Yes, I remember.
Elephants, I think they are matriarchal, like the leading female ndio anaongoza nini.
I remember. Yes.
Like wolves, wolves pia inategemea, the male can be the dominant one, lakini
So inakaa kama ina depend.
yeah, no, the point was this is important.
Hiyo
The point was your dominance, it's important in different across, yeah, iko na positive, so isikuwe tu like defined as a negative.
iko na positive aspect yake. But unajua tukiangalia in this context ya toxic masculinity, of course tukiattach dominance, tuna attach the negative side of it and not the positive side of
But clarifying
So it's like
it.
is good kwa sababu unakuta si kila mtu ataelewa hivyo.
so mostly when vile tayari unajua hiyo heading imejiweka ikasema toxic. So we are talking about the negative and toxic.
Masculine. The toxic.
Also kuna the negative ya wanawake ni gani?
Lakini sasa, okay, so that's on the toxic side. Before we maybe get into maybe explaining more ama giving examples ama kwanza grab shoulders in the wrong way, because naona uzala venye yuko. But then sasa what is ana squint macho. What is toxic femininity? We'll start there. Tell us what toxic femininity is first.
Use
No, nyinyi ndo mmeamua.
From your point of view, toxic masculinity, I've started with that.
The way they describe toxic femininity, it's like women wakiinternalize zile traits tayari wamepewa.
And they use it to manipulate.
as a weapon.
Not as a weapon, but being inflexible. Kama kuna ingine sema like rigid gender roles, like the toxicity iko pale unakuta strict adherence to an inflexible binary understanding of gender. Like unajua tu kazi ya wanawake ni hii, hata ukiona mwanamke mwingine anafanya hiyo kazi, so hapana, si wanawake tufai kufanya hivi, si unafaa tufanye hivi. Unaelewa?
Not per se.
That's the definition of toxic. Like kuna watu wanafanya hivyo. Like kuna mwanamke akipata, let's say mostly inafanyika huko like mashambani, ukute mwanamke maybe ni anafanya kazi za wanaume. Maybe it's not that mwanawake hawezi fanya, maybe it requires a lot of energy na nini. Nasema mbona mwanamke anafanya kazi kama hiyo, hufai kufanya kazi kama hiyo. Na pengine ajitafutia nini ya kipato chake na nini.
Is that even toxic?
It's toxic on the side kwamba mbona yeye ana attribute to, ndio sasa unaona definition vile iko, like it's not the same as the way toxic masculinity inakuwa interpreted.
I think they're different.
This is a bit different.
I think they're different definitions.
I think basi, yeah, I agree with Haifa. Kuna different. Okay, maybe that's one way of seeing it that I couldn't actually.
Definitions.
Most of the points napata wanafanya hivyo, like they are using that interpretation of toxic.
Okay, others are saying kama interpretation yake ni kwamba, okay, toxic femininity ni kwamba like women want to be more like men. Like wanataka ku whatever a man is doing, like the way they usually say, what a man can do, a woman can do better.
So no, that's the third definition.
But hiyo sasa ndo hiyo ndo another definition ya toxic femininity. You want to be the
I'd like,
Ama how the point of
same as the man.
no, hiyo saa ni understanding.
view.
Mi nataka sasa we go with the definition that is there, sababu saa ingine we are running with these titles na hatujui venye wenye walicoin what they meant, kwa sababu if I create a word, if I coin a word, itaenda vile mi nimedefine.
Sasa unajua the definition that is there.
It will not be redefined as we move on. Policing others, yani unaweza ona watu wanafanya kitu hujazoea kuona, umezoea yenye wanaume wamekuwa wakisema wanawake wanafaa wafanye hivyo, wafanye hivyo. So that's what you do, and even you police others. Kwa nini unafanya hivyo? Wanawake hatufai kufanya hivyo. Kama hiyo passive, the first one I saw, passive compliance, passiveness and compliance, I feeling the need to be submissive.
So then if it's mambo na policing hapo, then hapo ndo sasa maybe we branch to different understandings, because we can police someone on maybe doing something that is not meant for them to do. Like unaona venye umesema kazi za wanawake, oh, wakipatikana kwa shamba, oh, going out there sourcing ama looking, fending for their family and all that, it's not attributed to a feminine side.
Or umkute like mwanaume anafanya kazi za secretary na wakwambia secretary ni mwanamke mwenye preferably, yeah.
Aha. Ama mapishi ama kuclean. Yeah. So na, I think it's more of, I think I think venye nimeona, if it's toxic femininity, wana lean more on the weakness side, quotes in quotes.
Weakness side.
Like if women are not attributed to these things that are seen or are deemed like less hard, ama less weak, ama all that, they're not regarded as feminine. Like a feminine has to be attributed with all this.
Yeah, just
Now that's the toxic femininity. And then for the masculinity, from the understanding now, like it has to be involved with everything, like it involves strength, involve dominance, venye umetoka kusema, like all those traits like we've just mentioned, like summed up. So I think it's zote, kila mtu ako na pole yake, but hiyo pole ni something that yenye inakuwa actually inaweza kuwa actually debunked ama redefined again.
So it's actually vile watu wanavyokuona wewe as a person, if I'm not wrong, si ndio? Mimi nikikuona mtu fulani, so I might term that person ni toxic.
Ni toxic, especially venye
Tuseme for example,
No, but mi naona we're still not there.
society wameiweka.
I'd like us like tuende to like in the written points, like directly, kwa sababu mingi mingi zina lean towards hiyo kwamba I can read out the point from your passiveness and compliance.
Of what? Of which side?
Sasa tunaongelea the toxic femininity sasa. Hii ni some of them.
Okay.
Focusing on beauty standards, ile unakuta kwamba unajisacrifice for mental, physical and mental health to meet societal beauty standards, mambo ya kujiremba sana nini.
That's why wanasema kwamba okay, toxic
Unakuta mtu anajiremba mpaka yani hiyo ndio maisha yake, hawezi kaa bila hizo vitu.
So that's toxic.
It's toxic.
Ama, so no, toxic is something, of course, that is detrimental to
According to this, it's toxic.
beyond.
someone. It is harmful and detrimental to someone.
Yeah.
So because tunaiangalia,
Regardless ina iko upande gani.
Yes.
yes. So sasa na for you to regard something ni hurtful ama detrimental to you, inamaanisha you've actually maybe you've been in the hands of it, ama you've experienced part of it, ama you've seen it.
Extreme.
So unaona, I think that's what society pia iko na, seti iko na, like this is how maybe the people see ama view ama understand both toxic femininity and toxic masculinity. Because unaona venye umesema hivyo, and then tuki add to the examples that we've mentioned about toxic femininity, like the fact of weaponizing control, using emotional manipulation, the aspect of victim playing. You see that all that is attributed with femininity because they use whatever it is that they feel that they are good at in a toxic way to achieve whatever it is that they want for themselves. So I think it's more of the same on that.
True. And kwa hiyo, like, let me ask you, Zal, do you feel like expressing yourself as a man is okay or not okay?
It's okay.
It's okay, but not to all
Mbona umeuliza
Depends to
men.
hiyo swali?
what degree.
I have asked sababu,
To what degree.
they say something that is harmful to you and maybe you are dying with emotions inside, hauwezi zitoa because you've grown kuambiwa kwamba mwanamume afai
Oh, no emotions. Mwanamume
Yeah, kuna hiyo
kutoa emotion.
hafai
like the topic,
That's a toxic trait on its own kivyake, kwa sababu at long run ina wewe unaogopa, like ukiambiwa, "Okay, enda kwa mental health nini uende you don't want to go."
kuonyesha ama kuexpress. On its own, yes. So inakuwa bottled, suppressed, and then at some point inafika it explodes.
Yeah.
expressing yourself ina depend to what level.
No, it's okay, but
No.
To what level, kwa sababu kila kitu ni degree, kwa sababu there's a level you cannot express yourself, yani societally inakuwa ni
then sasa
So you see,
so wewe umejisubject to the societal stereotypes na
so that's why we are
you have to,
constraints.
saying na
you have to in a way you have to, depends mahali huko.
You have to, because
no, you can't. Sasa ndo maana watu wanasema like the toxic part of this thing ni societal, not individual.
But kuna vile huwezi jitoa.
inaweza kuwa pia individual, but pia ni toxic on its own. The fact that yezi
But they're saying, ukiangalia, they're saying more of a lot in a lean na societal. It's a society pressure, like mwanaume kutoji express because it's something society shawekea kwa akili, so they grow with it. It's not something ambao mtu utakuta ni wachache, let's say maybe itakuwa less percent ambao wanaona like it's something individual, but kuna wale wanatamani kuexpress whatever they have, but they can't because society wameambia nini, ufai kutoa.
ufai kuji-express as a man.
Hiyo ni toxic.
Hiyo ni toxic on its own.
Yeah, it's toxic.
Very bad.
Yeah, but ndio nasema, but you still need some level of you like kuna yeah, restraint.
Restraint.
Don't You can't express yourself fully.
Obvious you can't.
No, of course kuna decorum ya
Yeah,
Obvious.
kujiexpress.
but sasa
Si lazima to you go out there and just express
Yani the
kila
yourself and start wailing and crying.
aspect of coming together na kusema hutaki kujiexpress, hiyo ni a very toxic trait. Yani hujaambiwa ujiexpress to the extent mpaka unakosea njia. Uh-uh. Wewe jiexpress, lakini unajua kabisa, yeah, uko na vipimo vyako vya kujiexpress, lakini haijamaanisha ukufe peke yako.
Kuna vipimo.
Aya, unaona sasa, okay, that is on the expression bit of it. Of course hapo tunaweza pia kuwa na like a way of maybe balancing it ama being on the same page with this. But sasa kuna this other side ya control, ego, aggression, of course domination umesema pia. But what about these other things? You, Uzal, as a guy, like why would maybe your masculinity part of you feel the need of these traits to feed that? Like what does it do for you? Like the aspect here, you having to be in control, your ego. Ego is not a good thing, but you'll hear even hata kwanza watu siku hizi, like just they blatantly say out like mi ego yangu haiwezi ni allow kufanya hivi, sijui ehe, mi ego yangu haiwezi ni allow,
Ile pride. Like mi mwanamke hawezi niambia kitu. Yeah?
Some of them pia,
I need to be in control of this situation ama this person.
there are many ways to look at it. Zingine unakuta it's something you have learned, umekuwa ukiona. Like for example in my culture, ambayo
Societal pressure.
Oh yeah,
mnajua ni gani, hatusemi.
Masai. Masai in capital letters.
So it's a culture, like it's based on people kwamba you have to look strong, you have to be strong. Yani kila kitu, it's all about appearance in a way. Like you have to appear strong, you have to look strong. So kidogo unakuta there are some things that maybe za kisasa, unakuta hizi even such a topic ati unaenda kuongea, mtu anasambia, yani anashangaa why. Like it's very normal, hata mtu aone, is it, what am I doing wrong? Maybe most may stem from maybe the, like in the past, maybe you had to do that to survive.
And they also establish dominance and your place in the society.
Yeah, watu walikuwa wanapigana kukuuana, hata even as recent as maybe as recent and like 10 years ago or less, kunakuwa na vita tu zinatokea and men are expected to utoke uende upigane, like border clashes na nini, na huko hakuna ati guns, ni ndo huyu na ndo huyu na ndo huyu, tunagongana, tunakatana, tunafanya nini, like it's physical because of border clashes. Like unakuta some cultures una encroach, so you have to push them back maybe. Yani, so zingine societal, like imekuja and you have to display like some sense of dominance na nini, kwa sababu if you don't do it utafanyiwa na mtauawa na mtanyang'anywa ardhi na
So tuseme ni part of
And what about dominating a
mtakuwa pushed.
Oh,
woman?
So unakuta it will spill over to the family kwa sababu yeah, it's a whole pack, huwezi separate, ni ngumu kuseparate.
is it part of it? Oh, so it's a whole package.
Ati nimetoka vita huku, nikifika nyumbani nakuwa meek.
Ah, ah, sie tunakuwa
Not
Ndio hiyo,
nini?
tunakuwa nini.
ndio, like you see unaona hata haitokei vizuri.
But me, I get your point of view. Kama
Like unakuta it's just something that when once activated ni rahisi sana ikuwe end out of hand. Mi sana explain in a cultural form from where I'm from. So unakuta sisi kidogo tumekuwa kuwa town, we are flexible because we are not living in such conditions kwamba you have to apply certain types of hiyo stereotype type of life. Unakuta saa ingine maybe mkitoka hapa kuna vitu unaweza jifanyia, maybe unaweza toka hapa unaenda, let's say unaenda unaweza jifulia, unaweza fanya nini, unaweza enda hata ununue maji. Huku ni very normal, like unaenda hata kununua maji, kuna hizo duka za maji na nini.
So let's talk about the aspect ambao mwanamume.
So hiyo unakuta the opposite, ukishafika huko there are things unavua because of societal pressure, vile tulisema you cannot be seen doing some things. So vitu mingi is societal, like it's not like it's in you,
Inabidi una nini tu, una succumb.
So it's like saving face ama.
Ah, ah, I think okay, me I think na
it's societal kwa sababu once you live in a community where the eye of the community is much greater, like unakuta the way people see you, it affects your everyday life. Si kama town unaweza ishi hata ujui jirani yako ni nani. Huku watu wanaishi like hata a whole, let's say a whole location mnajuana.
So siri moja ikitoboka mji mzima inajua.
Nikitaja tu jina yako ya family, I know, ah, we ni mtoto wa fulani, ule fulani fulani fulani,
Yaani hapo hata utoe hata chance ya kukosea, maana kijiji kizima kitajua.
Because you see, unaona saa hiyo like mtu tayari anajua kwenu, you feel like there's that close. So unakuta some things inakuwa learned through the process.
But I get your point of view kama you're speaking from a point of view ya culture.
So hii tulikuwa tuna describe nini?
Story na dominance. I'm still on that bracket.
Story.
So hatujaenda dominance na nini.
Hiyo control, ego and yes, ndo umetoka kusema it of course it has to come from place. Wakasema it comes from maybe a point of view ya culture. For example, venye umetaja hiyo about the Masai culture and all, because it actually happens to be one of the patriarchal societies in Kenyan tribes, the Masai. But then sasa kama maybe you are brought up in such a setting, ama wewe umekuja ukaona, ah, hii iko hivi, it's hard for you to undo that unless maybe uende in other cultures we interact and all that, ndo sasa uone the essence.
And it has been yeah.
Because for example, maybe hii toxic side ya control, ego, dominance and all that, so unaona iko na
To them sometimes haionekani hata ni toxic kwa sababu if it's like it's so normalized na unakuta it's sometimes inaleta shida, maybe hiyo kama GBV inatokea na nini because of such things. They usually solve it, but unakuta they don't solve it completely kwa sababu hawaja address hiyo root cause, kwa sababu to say you want to stomp out that kind of masculinity ni ngumu, kwa sababu they need it to survive in such setups, kwamba you have to clash with certain tribes, you have to be also ile like after clashing with other maybe tribes or communities, you have to clash within among yourselves pia.
Haina that much toxic masculinity.
Kuna ile tu like dominance among yourselves. So unakuta it's such a hard thing to control. I'm not like justifying, but nasema I'm trying to explain where it comes from na how it thrives, ina thrive na nini nini naifuel in such communities, like such livelihood. Na wengi hata hawezi notice it's a problem.
Because of course in a result to such kind of violences utapata such communities, okay, so of course kuna hiyo that kind of tenure ama establishment of that, but then utaona kuna of course existence of such violences, ikuwe ni GBV, ikuwe pia ni conflict, ikuwe pia hata ni the same gender, because kuna hiyo that struggle pia power. I think all that leads to power ama to what it actually feeds you.
It's all about power kama sijakosea, kwa sababu dominance, it's more of power.
Yeah, what it feeds you ni nini ni hiyo ndo ukuwe na hizi toxic traits za masculinity, inamaanisha there's a side of it yenye ina feed ama kuna side of it yenye ina fulfill ama tu kama hiyo.
So na hiyo inafikia mpaka ile it's like they're feeding their ego, feeding it every day, feeding it. Na kama uko na ile anger, yani angry, you are angry of power, unaitaka ile yani kuipata ili uonekane kama ni wewe katika niyo anga.
Anger. Hunger. Hunger.
Hanga.
You're
Haya, ni hanga.
Ha ni njaa, alafu a ni angry.
You are hunger of power.
You're hungry.
Hungry. Kuna ile akisucceed ya kwanza, anataka kusucceed more, more and more. So anazidi kufeed ile ego yake. So to the extent kuna wengine wanaenda wanajisahau.
Unajisahau, inakuwa part of the norm like you've said. Na sasa unaona venye umeexplain hivyo, sasa unaona ita trickle down, na sasa hata ita trickle down, itaenda juu. Na sasa because imetoka from an individual point of view, umeona sasa hakuna mtu mwenye ata beat that, itakuwa unbeaten ama unchecked. Inaenda to the next level, your family. Your family, of course, ukiestablish such kind of toxic masculinity ama dominance ama whatever it is, ni negative in itself, of course utaona, ah, hapa niko unchecked, ah, mimi niko sawa. Unaenda sasa unaona kuna sasa iko on the community level. Ukipata sasa such people, ama ukipata sama men who hold such power, ama men who hold inaitwa power at the community level, na kuna this toxic masculinity, hapo ndo unapata sasa ni hiyo example Uzala amesema, vitu kama GBV ama small small violences, like haitachukuliwa na ile uzito inafaa ichukuliwe nayo.
Yeah, like unakuta kama hizo GBV, the way sengine wanasolve vitu kama hizo, unakuta ni kitu tu inaenda naongewa na family ati, "Oh, usimchape tena, usimchape,
Imagine, yeah.
Kesho anarudia tena.
msichapane." Mpaka unakuta hata maybe the parents to the wife maybe wana ama the affected party, doesn't matter.
They just give up.
No, they don't give up. Wanawambia, "Rudi tu, haina shida, like it's normal."
Wow.
Unaona?
Yeah, kuna wengine wanaambia like it's
So you can imagine.
Like mostly unless maybe result to death or very severe beating na nini, ndio inaweza fika polisi, lakini ile tu maybe ameguzwa kidogo nini,
normal, rudi, which
Wa chiefs wanafanya ka meeting, tumbuzi nini, na ujui
inaisha. Hata saa ingine ifiki chief, chief hata haitwi kwa zingine.
So all the elders too.
As long as yeah, kwanza zile yenye ambayo ijakuwa na any type of physical, like mtu hajaumia, black eye ni nini, zingine wanaita tu family, like the family to the nini, the lady wanakuja tu, maybe wanaongea nini nini, they pay maybe certain fine or maybe hata hakuna fine.
To the ladies side.
Maybe wanasema tu, they just solve it Hivyo tu na inaishia hapo.
Wanaongea tu, wana solve story, inaisha.
So they are not
Wengine wakienda kuripoti, fika nyumbani anaundwa tena.
Yeah. Sasa unaona ikiisha, hebu imagine sasa having such setup ya community hivo leadership. Sasa unaona ikienda sasa juu, iende sasa, iende kuwe kwa place kama sasa a whole maybe constituency. Unaona sasa inaenda hivyo, sasa leadership inaenda hivyo ikikuwa affected iko. So unaona unapata po sasa hata watu wanaanza kukua na hiyo misuse of authorities.
Yeah, and speaking of hiyo kuhusiana na kuwa individual ama tuseme societal pressure na upande hiyo ya nini, ukiangalia in types of families ama katika familia zingine, utakuta mwanamume akutana na wanaume wenzake, ile kigenge ambao wanakaa, so what they feed that man, utakuta anaenda anafanya practice nyumbani.
Yeah, the people who surround you.
So utakuta like, okay, kuna ule ameka mwanamke afai kupewa pesa nyumbani, mwanamke afai kufuninioni, so unakuta hamuachi.
Some toxicity ni kama they are being shared, transferred.
Yeah.
Alafu pia wako na high expectations of this other person, whether ikwe that, of course, that wife, your children at home, the family. Alafu pia kuna pia watu wenye wana feed that toxic side of you.
Mtu anakwambia
Maybe your paternal side, seme uzali you have, maybe it's you, maybe you have your uncle, your father. Yani there are people who just tell you, anakwambia, "Ah, hapana, usisikize mtu, we fanya venye unafaa ufanye.
like mtu utakuta
Watu wasikizangi wanawake and all that. Watoto wasikuongelee, watu wasikuje kuambia anything.
that's very toxic.
Mtoto akitaka kuambia kitu apitie mama kwanza ndo akuje nini." You see that kind, like inaleta dictatorship pale nyumbani, na unaona sasa
Inafanya ni familia inakuwa,
It is societal.
dictatorship haina, it's not a good thing.
it's not a good thing, sababu at the end of the day ukiangalia mwingine anakuja anaambiwa like, when you were talking about the dominant part, like you've talked the positive side, I think pia the way vile inavyoanza,
Nilikuwa nataka tu kuitoanisha
Of course to
vile inaanza.
isichukuliwe yote.
Yeah, the people, I think sahii wanafaa kuwa na ile understanding how dominance meant, and it's good that Uzala ametoa ile example, tukaienda tukaweza kuielewa vizuri. Sasa utakuta like the dominant part of a very toxic trait kwa wanaume, it's like ile kwamba okay, mimi nimekumiliki, so utakuta huna room hata kujiexplain. So something may happen, me I have just niseme nataka kujielezea, okay, mimi Uzali imetokea 1 2 3 4 5, lakini hakupi ile chance ya kukusikiza ama kukuelewa wewe, yani maoni yako. Yani it's like it's very toxic to dominate mwanamke kiasi cha kwamba yani humwallow ile opinion yake kusema.
Yeah, and then on top of that you cause the violence in that unaona una equate to your strength. Sasa unaona uki establish that kind of change unaiyo tu.
Alafu there's something pia unakuta it's not, yeah, all that happens. Alafu kuna zile ambayo chembe chembe zina exacerbate the situation. Unakuta, for example, mwanamke ati kuenda kusoma shule, unakuta wengi hata they don't allow their women to study.
To pursue their studies.
Yeah, wasome. So it's also part of the toxicity ambayo the problem is wengi wame experience a different version of it, so unakuta pia
True.
Yes, different.
yani kila kitu ina exacerbate.
Kila mtu iko na chembe chembe yake.
Unakuta mtu ameenda amesoma, then akishasoma maybe you anachukulia anaingiza saa toxicity on their side pia.
Yeah.
So you see your toxicity ina fuel tena my toxicity. Mbona amesoma alafu anatufanyia hivyo?
Inafeel each other.
Like mwanamke amesoma alafu
Anaanza kuwa na insecurity ama watu.
the insecurity is another thing. Alafu kuna ile saa umekuja na ile toxicity kwamba mwanamke nimesoma, siwezi kuwa chini ya mwanaume.
Oh, the entitlement. Yeah, okay, but
Naona like see, do you understand my point?
Yeah.
Like sasa imagine to a toxic like community or toxic culture, alafu tena waone hiyo, like it's fueling the toxicity zaidi. Sasa anasema, "Sitakubali tena watoto wangu wasome, watasoma tu kiwango ya kuandika na kusoma, tosha."
So hiyo na bring down on its own, but then okay,
So you see, each toxicity, it's just fueling the other.
but is this side actually toxic ama ita depend sasa na venye pia uta nini?
So it will depend, ndio sababu mwana, yeah, unakuta kuna
Ina depend, saa zingine pia ina depend.
'Cause
Ina depend.
wengine like ndio.
It depends na huyo msichana mwenyewe, kwa sababu if mimi nitasoma kiasi cha kwamba nimesoma mpaka nimepata degree ama ni masters. Sasa unajua akili ya huyu na huyu mwingine atakwambia like haiendani.
For example umeenda
Of course haitaendana.
Haitaendana, si ndio? Just like the way they say kwamba mwanamume akija akipata kazi ama amesoma amejifikisha mbali, kama huyu mwanamke hajajikuza afike ile level yake, hawata match.
Hawata match.
Which unaona utakuta huyu mwanamume ataenda kutafuta nani? Mtu mwenye ana match energies na yeye. Sasa lakini it usually inafaa kuwa like huyu ni mwanaume, Wewe pia muinue huyu. Lakini sasa kuna mwanaume hawezi kuwa na ile nia kumuinua.
But mi unaona hiyo yenye umesema iko I feel iko na so many angles.
Sometimes hata
Let me just name the maybe the four angles yenye ni
Mi angle nimetoa ndo uelewe kwanza, my angle was hata si mambo ina relationship yangu tu, ilikuwa ina set up in general kwamba hata kama mimi ni baba, nimesomesha msichana, amesoma, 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 but akifika nyumbani, yani she won't do anything, maybe like she won't listen to me as the parent juu amesoma. Maybe inaweza kutaka mtoto ni mtume mahali ni nini, like there's some other cultural things ambayo hazikui associated na other toxicities. Then yes, ana display toxicity to a certain degree, so inakuwaje?
Sasa hiyo toxicity anadisplay in what kind of traits? Unajua saa zingine unaona
Anatumia elimu yake, anatumia elimu yake ama ile yenye ako nayo kwa akili ku make sure like it's like amekubelittle, wewe hujafikia ile kiwango changu.
Nimeget hiyo part, but sasa shida ni huyu msichana mwenye amesoma akikuja hapo sasa ina depend. Unajua pia kuna two sides of the coin. Your interpretation ya the kind of traits ama the kind of behavior ye amejibeba nayo, we utainterpret to feel zile za "Huyu msichana venye amesoma hivi na feel kama ataanza," ama in real sense they actually those behaviors that ina equal to, oh, huu msichana venye anafanya hivi ni hii masomo
No, you're already seeing.
Sasa
ama ni personality tu yake, because there are people who actually have very high levels of nini inaitwa education wameattain, lakini but wakifika pale nyumbani, they'll be the daughter, they'll be the wife and they'll be the mother that they're supposed to be.
Now that's what inafaa ikue, like I'll be the daughter that I am, no matter education nimesoma level gani, isifikie like exactly, ikue tu
The respect has to still be there.
Cause
pale.
kuna kitu hapo nye we are not addressing, like as much as kuna hizi toxicities, there are other societal things that must be catered for, kama hiyo like being the daughter, being the son, being the mother, yani apart from ile maybe umeinteract na dunia huko nje, once you maybe umekuja nyumbani, you have to remember you're the daughter, you're the wife, you're the nini.
Addressed. You have to remember you're the daughter of
Like hiyo sa inakuwa ni you are curbing another toxicity, usikuje nayo.
But sasa unajua it doesn't, you attaining such a certain level of masomo, it doesn't naturally mean that you'll have a certain
It doesn't. It doesn't.
It doesn't.
Yeah.
It's all about pia ile character yako.
But ndio hiyo, like what is the probability of that happening?
The probability of that happening is on you.
It's quite high. No, it's quite high. No.
It's quite high, but no, I don't think so.
Ndio, it's quite high kwa sababu sasa ndio it will depend on you, but the probability, yeah, probability is something else, yeah.
Yes. Probability iko. Probability iko, ni ukweli, but then haiko. Okay, sawa, I get your point of view.
Yes, me I'll disagree somehow kwa sababu
Ah, mimi oh, si ati I disagree.
Na si ati watu wasisome.
No, the fact that
yani I agree, nitaagree pande zote mbili, but also itadepend pia na mimi binafsi.
Yeah.
Yeah, it will depend on the individual.
Mimi binafsi nimetoka wapi? Yule ni mzazi wangu, yule ni ndugu yangu, respect inafaa ibakie pale, kwa sababu alikwambia utamea pembe, lakini mwisho wa siku zitakuja zitakatika. Sio kwamba utabakia tu pale juu, alo juu mgoje chini. Sasa siku zote, in as much as tunataka ile kuattain, hakuna mtu mwenye anataka kuwa successful, but we shouldn't forget hakuna mtu hataki kuwa successful.
Hakuna mtu hataki.
Kila mtu anataka kusucceed. Tunataka tufike ile haya, tukue higher than fulani, mi nikuwe higher than Adija, Adija kuwe higher than me. Kila mtu anataka kuendelea, lakini
But kuchunga
Sasa
ibakie pale pale, tusikuwe like ile tu mpaka tutoe kucha zetu, kwa sababu mimi, trust me, babangu alikuja ananiambia, "Mwanangu, wajua sahii ni vile hauna pesa, si ndio?
toxicity fulani.
Siku ukiwa na pesa ndo tutajua character yako ni gani."
Yeah, but yeah, ni ukweli, but there's that saying, money changes. If ukitaka kujua this some of the true traits of someone, unaangalia siku yenye atapata pesa pia.
Hapo ndo unapimwa. There are a lot of people. Kuna watu wengi sana unaona tu ya like, hata si ati pesa mingi, but they're just a bit stable, ile ati ashikike.
Ah. Utasikia washaanza kunomba pesa bwana. Eh?
I think with this toxic masculinity, okay, of course, there's this other side of now the healthy masculinity traits. We've talked of the toxic masculinity traits, but what are these the opposite masculinity, opposite healthy masculinity traits that we actually know? Yenye ikikuwa
Before tuende kwa healthy, tuangalie toxic femininity so that
Oh, tusifanye vis-a-vis vis-a-vis.
Yeah, hiyo tumeizima tayari, tumeavoid sana hiyo. Kwa nini?
tumeavoid let
Ah, mi nilikuwa nasema ndio tumalizane na hii the toxic, tumalizane na masculinity kwanza.
Kwa nini? Yeah. The toxic zote mbili.
We've talked of the negative side of it.
Yeah.
Tusiiachie hapo.
Ambayo hatujaenda sana, but
Sasa acha tugusie,
Tuishawa kidogo alafu tuende kwa toxic femininity.
acha tugusie huyu mwanamke kwanza, huyu kwanza tumgusie vizuri.
Ha.
Ni sifa gani ambazo zake huwa ziko very toxic? Yeye anaona yuko sawa, lakini wewe mi nakuona bwana, this is a toxic trait. Na nikiangalia bwana, ai, sivyo bwana.
Of course kuna, of course, venye tulikuwa tumeshasema zetu si mingi sana.
Yeah.
Mi nasema kubwa kubwa ni like the one that ina affect saa hii currently, maybe na setup ya these generations, the younger generation, hii mambo ya media what media influence. There are certain nini, stereotype ama nasema characters ambayo wana adapt from the media. Maybe unakuta watu hata vitu wanaonyesha huko sio hiyo their lifestyle na nini, so unakuta when they adapt such, it creates a toxicity in the environment.
Yeah. Kesho tunasikia mascandal kama zote. Be yourself bwana.
Nakwambia. And then kuna hiyo, okay, of course we've to mention emotional control. Let me just name a few from the ones that I have here.
Yeah.
So we have traits like victimhood, like playing weak to avoid accountability. That's one. The other one, we'll just go through them and then we'll maybe highlight a few of them. Kuna hyper
Materialistic.
materialism. Hyper materialism.
Uh-huh.
Tuko kwa poem. Hyper materialism meaning love is equals to money.
So
Lazima ukuwe na ganji ndo mapenzi ikue.
hyper materialism, yeah, that fell into hiyo.
Ah. Hiyo tutaelezea vizuri, tutaelezea vizuri pia.
Haya, shikilia hiyo point. Nimesema victimhood, hypermaterialism, which is love is equals to money. Okay, they've also mentioned here entitlement and expecting provisions with no contributions. More of exploitation. And then we have weaponizing tears. Wanawake wetu hapo hapo hatuwezi jitetea, but of course using sympathy as power and coercion, ile kucoerce mtu.
Wanawake bwana.
And then we have beauty manipulation, using looks to gain benefit. Hiyo sasa ni, I think inafall kwa hiyo objectification.
Na pia bila kusahau una manipulate, yani you don't want open communications. Hii kwanza inaendea wale wanawake ambao labda mko katika ndoa, so we mmekosana kabisa na mume wako ama and so on. So ile time mmekosana, okay, mume anasema acha akae basi muyaongee. We know women with dramas. Anasema ya kwamba saa hiyo labda hata mume amepiga tu ile kelele nini na nini, sasa nipige kama wewe ni mwanaume nipige, yani ana ignite ndo apigwe
Wanawasha moto.
Ana manipulate.
aseme fulani alinipiga.
That falls under manipulation ama?
Manipulation.
Aya, before we just look into those whatevers, those points, let me just name the two last ones I have hapa. Hii ni yetu haifa. Social sabotage, for example, gossip ama jealousy, competition, which results to destruction, of course. Aya, and then the last one is over dependence, yani expecting rescue always, which wamesema hapa it results to irresponsibility. I don't know how that true can be, because I feel not every, of course, not every woman falls into any toxic femininity, of course not.
Kila mtu ako na yake tu amechukua.
Kila mtu ako na yake.
Kila mtu ako na yake, but kwa hizi zenye nimemention, victimhood, hypermaterialism, entitlement, weaponizing tears, beauty manipulation, social sabotage na overdependence. Ni gani ndo iko, gani ndo imetrend?
Materialism mi naweza hapo mingi mingi hapo ni like they are quite all of them zimetrend, lakini kuna ile like
Sasampa.
Love is equals to money.
currently na setup yenye tunaishi, like mambo ya town na nini na nini, that is very very like
Love is equals to money. What do you think,
Sasampa.
iko kwa wingi sana.
Haifa? Is it true?
Mbona pagumu hapa?
Transactional relationships.
Yeah, hiyo iko kwa wingi.
Ah.
It is there.
Okay, mimi naweza sema it's there.
Kubaliwe isikubaliwe, it's there, it's very rampant, yeah.
Unaona venye mtu ana end up kukuwa na certain toxic trait because labda akona a certain underlying ama resulting reason yenye imetoka maybe from a place of trauma. Maybe he ama she experienced a certain type of toxic masculinity ama certain types of toxic masculinity yenye ili result to yeye having this kind of behavior out there.
Saa ingine just learned. Saa Ingine imekuwa learned tu kwa sababu unakuta
People learn different things in different ways. Mtu ana learn na revenge, mwingine ana learn na peace.
for example
It's different.
Kama hiyo ya nini, materialism, hyper what?
Hypermaterialism.
Hiyo hyper materialism inakuwa fueled na social media, like huko watu wana post the way they are balling, sijui nini nini.
Sasa unajisema mimi leo nimenunuliwa hii, nimefanyiwa hivi.
Now you want that. Na wewe hujui kwa nini wako hapo na how they got there. Hujui kama they used like the right way na nini.
The right means.
So wewe unataka tu hiyo and you don't know how they got there. So unakuta the method you apply to get there inakulead to your hypermaterialism. So unaanza kuwa very, unajiwekea standard ambayo kila mtu anataka standard ya juu, but kuna expectations unrealistic.
Zingine ni unrealistic. But let me ask Uzal. Sawa, love wamesema hapa ni hypermaterialism, love is equals to money, which is not a good thing ama a toxic trait for femininity.
It's not bad inherently, but
But then sasa you have your loved one. Of course, no, one of the ways of expressing how you love this person, of course, money has to be involved.
Yeah, ni kweli, it must be.
Hey, sasa why is it a toxic femininity trait?
So
It's because
Hyper, the keyword is hyper.
I think ni vile hyper.
hyper, because it's on the extreme side.
Hyper, like
Kwa sababu sio vibaya mwanamke kupenda pesa.
hyper.
Acheni tupende pesa. Tukipenda pesa watatafuta pesa. Tusipopenda pesa watatafuta pesa.
Yeah.
Love is equals to money.
Sasa hiyo ni kumpa ile pele encouragement, lakini tusivuke ile mipaka.
The keyword pale ni hyper, like it's too on the extreme
Ama
Yeah,
side of things.
unaweka expectation ya juu zaidi, ile yes huyu ako na pesa.
it's not.
But it doesn't mean pia pesa yake haina kazi.
Ona, mi sijasema ati pesa yake ina kazi.
Yani na try ku explain, yani kuna mwanamke yeye, yes, you have to find kuna mwanamke yeye hafind your balance.
Unafaa kufind that balance.
Yeye wakati wote anaona shopping, wakati wote anaona kujispoil, wakati wote aninioni.
Pia unafaa uangalie mfuko ya mtu wako.
Exactly, angalia pale mfuko yake.
Now you choose your mfuko. Kama unaona hii mfuko haiendani na wewe, achana nayo.
Sasa wewe unaenda pale mfuko hata iendane na wewe. Unataka kuwa
Alafu unaanza makasiriko.
ya nini?
Anyway, like I think the way Uzal amesema, we should just look at things from a realistic point of view, to be honest. But we don't, we when we equate love is equals to money, of course we are bringing the aspect of expressing this love. Money has to be involved in it, of course.
Yeah, yeah. But sio hyper.
Money size is for everything.
Sawa.
Haya, so that, okay, which other one are we picking? Because for me, I feel kuna hiyo aspect ya weaponizing tears, especially in marriages ama relationships.
If you want something.
Okay, maybe tears is more limited. Maybe weaponizing tears in a fall under emotional manipulation. Sometimes you don't have to remove tears, jamani. Haifa, tunajijua.
Lakini mi siko hivyo.
Ah, mbona unajitetea mapema? Mbona unajitetea mapema?
Bora nijitetee. Bora nijitetee. Ambwa mahakama ndo kama hii, jitetee kivyako. Sasa najitetea hapo bwana. Si kila kitu ni kulia. We kama sasa unajua kuna ule mwanamke ameambiwa leo sina.
Saa zingine ufanye nini? Kama siku leo utafanya nini?
Sina amba sina jamani, mke wangu sina.
Wewe unaanza kutoa machozi.
Yeye yuanza kutoa machozi.
Na sasa funny thing is, Haifa, maybe Uzal, this is maybe a negative, of course tunaona the funny thing is, yes, umemwambia hauna. Hawa uko muinsistie, jamani, sina mwenzangu. But then sasa, funny thing, those tears, I don't know where that money will come from.
Ataenda kukopa.
But hiyo pesa, eh?
Manipulation. Si ndio manipulation sasa?
Sasa ataenda kukopa.
So you're more of coercion, like
Yeah, it's coercion ambayo sasa that's a toxic trait.
Yeye hana mfukoni kabisa, amekwambia hana kabisa, mke wangu mimi sina. Sasa sitabidi amekopa.
yeah, by the way, hiyo machozi.
Umemweka madeni. Maana nataka pesa ya chama, chama sina pesa. Wewe wasema nini? Amba mke wangu sina pesa ya chama mimi.
So these tears actually work.
Ameanza kulia. They do work.
But that's not a good thing.
It's not, lakini wanawake
But sometimes maybe it's a good thing. Uzal, do you agree?
sometimes it's a good thing.
You're quiet on this. Do you think
No, it's not a good thing.
Ai, sometimes it's a good thing
sometimes for a good reason?
No, it's not a good thing.
bwana.
For Uzal,
Ai!
Haiwezi kuwa a good thing.
sometimes maybe your spouse can use these tears to make you humble as a spouse. When we say
Ati
weaponizing, we can weaponize tears in
In a good
No.
a good way.
way.
Maybe my background ndio tofauti, lakini
Maybe that's
Mimi huyu jamaa mimi nashuku kama mimi kama yamtokei nashuku huyu.
Uzal, tunaelewa wenu ni mwanaume, tumesema kuna traits zingine hapa tunamuelewa zina come from
machozi tu.
Inabidi
place amekuwa brought up. So si rahisi aseme hapa kwa ni sawa.
Acha hata hivyo bwana.
Machozi tu.
Hata hivyo ndugu. Wajua wanasema wanasema ile nyumba ya ndoa huficha mengi sana.
Anasema hivyo na saizi ikianza kutoka kwa mtu wake.
So huwezi jua nini kinatokea.
Sana. So Uzal tuachie hapo, hatuwezi jua tu.
Sasa acha tukubali tu anavyosema hapa sasa hivi, eh?
Hapo hapo tu.
Ha, sawa.
Aha. Tushajua jibu.
Tushakubali hiyo inatokea bwana.
No, so unakuta, yeah, this trait, women, some traits ndio hiyo, like they don't know they are like showing or exhibiting.
They're displaying.
They're exhibiting hizo nini twaje, a toxic trait bila kujua. Pengine kama hiyo kulia, kuna mtu hawezi sema, hawezi ona kama it's toxic.
That's what tulisema. Unaona ya wanawake ni more of the weak side, like ile unaonanga vile wanasemanga una inject pole pole.
Probably it's just natural to them.
Unauma unauma ukipuliza.
Na ukiangalia hiyo aspect inakuja ile pale upande, especially kwa jealousy and gossiping.
Oh.
Wanawake the moment they start, kama hawataki mtu akue kazini, huyo mtu anaweza fanya chochote ili ufutwe kazi.
Ah. Oh, wanawake.
Women.
So we are speaking in the work context ama huku nyumbani?
So it's like you are igniting working hata nyumbani kama hawataki upendwe na familia.
Oh.
Kuna huyu mdaku tu mbea ataenda kwa kila mwanafamilia kwa nyumba yake aanze kukusengenya.
Akisema nini?
Anajua vile atakavyosema kule. Sasa wewe ukija umefika mwenyewe, familia. Kumbe kwa roho wenzio yamo. Kwa roho mtu yasema,
Huyu laiti angelijua.
Angejua tu.
Lakini sasa unaona that's bad
That's a very toxic.
So
It's like unataka wewe ndio ukuwe recognized, mtu mwingine asikuwe recognized.
behavior. Asikuwe recognized, but that's bad.
Very bad.
Aya, na hii victimhood, playing weak to avoid accountability. Ha. Wezi nini?
Like unakuta kitu siwezi, but ukiwa peke yako
Oh, you're giving an example.
Hey, I saw it especially wanawake kwa wajawazito.
but ukikuwa peke yako utafanya.
You guys are something else.
But no, that's a different case
Ata
I know, I saw something kwa social media.
probably.
Actually, ni kitu ambacho I think kina happen pia. So a woman was pregnant. Ile akipita, like kuna kitu kama ni chupa imewekwa ama nini imewekwa ama tuseme ni kitu kizito. Not even kizito sana. But ata, kwa sababu yeye beli ni kubwa, ataiweza sifiki. So ili achukuliwe. So yule mtu akafanya example, akasema kuja niweke pesa chini.
Ah, haifa.
Akaweka pesa.
Ilikuwa tuanike hivyo.
Sasa akasema acha niweke pesa chini. Akaweka pesa chini. Moja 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 mpaka akasimama mahali. Alipokuja akakota, akakota, akakota. Akakutana naye macho kwa macho sasa imejichekea. Ambaye hello nimeshikwa. Yaani kuna ile like okay.
Unajifanya weak but not really weak.
But sometimes, okay, maybe sometimes the victimhood needs to be used to make this other person to come through in the things that they are supposed to
Yeah.
No.
come through. Hear me out. For example, maybe you've gone for shopping na nini na nini. So maybe taking things out of the cart na kuiweka kwa gari ama kwa Uber and take them home, na pia from home na kuziweka kwa divi. Unajua ukishafanya shopping unafaa uzichukue uziweke to different places. Maybe umechoka ama pia wewe ni that case sasa ya mjamzito. Sasa si labda msee wako labda pia anakuonyesha tu, "Ai, mi sifanyi hii kazi." Sasa si labda if you do that it can like una
We can victimize in a positive way. Maana there is no way I'll go with you to the supermarket.
Na if someone offers kusaidia, that's a different thing.
If they don't and maybe you are
There's no way.
Mtu akioffer na mtu
tired.
There's no way.
akioffer like
Ngoja. Mimi say, uzali. Mimi ni mjamzito. Tumeenda supermarket.
Example.
Nimezunguka hiyo duka sasa hiyo unajua kuna wanaume mpaka uwaambie. Yeye mpaka aambiwe bwana nibebee hii.
Haoni.
Haoni unachoka. Wewe umekazana uko na kibagi hapo umebaki pochi, uko hivi unaenda zako kazini, yani I mean uko supermarket, umeanza kukotokota mpaka uko leo trolley. Yaani hata yeye haoni. Alafu imefika, wewe yaani bado unaenda tu, yeye ni kama mwomba tu basi lipia. Atalipia. Umetoka basi amba nisaidie kusukuma hii. Inabidi sasa niseme ai hata nasikia tumbo sasa imejaa.
Sasa unaona hapo lazima play victim tena. Sasa unaona Uzali in that scenario.
Si angeitisha tu usaidizi.
Ah, sasa si ndio hiyo
Bwana mimi nataka kudeka. Sasa inabidi nimevictimize kusudi.
Yeah, but it's still manipulation and toxic
ushaambiwa. It's not
Upande it's in a positive way.
in a positive way.
we've given an example hapo sasa when someone maybe doesn't own up to their responsibility and you don't want to come a team, "Oh my God, you have to own up, I might be accountable for your responsibilities, blah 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 blah." So see, maybe you play the victim card, you use the victim card, so
Yani in a positive way.
in a positive way.
Maana kuna watu wanatumiaga Vibaya.
Negatively.
Yeah. So with that, I think, okay, tungeendelea kuanalyze more, but
So I think ziko nyingi tu, like
Ziko nyingi sana.
then sasa producer wetu ametupatia the bombastic
maybe
And I think pia tumepeana like,
side,
side eye.
yeah, tumepeana pia nini, I think the healthy part of it ni don't exaggerate.
Healthy, let's just
cause
run through them, the healthy ones, and then you can just say,
Yeah.
gani exactly unapan ni
the healthy, let's start with the masculinity part. So maybe the healthy masculinity traits can be leadership, of course, guiding but not controlling, which the benefit, of course, is building trust.
True.
And then we have the responsibility trait. Men being with responsibility, it's a good thing. It's a healthy trait, which of course means accountability for actions and duty, meaning that someone atakuwa pia reliable at the end of the day.
Yeah.
Yeah. And then we have, of course, emotional strength, managing feelings without suppressing them.
True.
Yeah.
Not, of course, hiyo story na bottling up. And then we also have, of course, it a benefit to stability, which will also trickle down to your families and the people around you.
Yeah.
And then we have the hapa ndo wanakwanga na debate, but because of time, I'll just mention it. The positive trait ya healthy masculinity is provision, which means supporting family if able, not being an ATM.
Yeah. True.
Not being an ATM. So,
It's true.
why ATM? Okay, I won't argue on that.
So hapo ni kama like wewe tu ni like a source of pesa tu tosha, like nothing else.
And then
Yani isikuwe ATM. Yes, ana provide if able to.
supporting family if able to, but asikwe a source of, okay, not being an ATM per se, but then sasa
We ATM unajua every time like unaweza toa tu.
cash.
So it should be that way.
But sasa si ni part of provision.
Pia unamdrain ye mwenyewe.
Basi ni part of provision. Anyway, I understand. Don't come at me.
Okay.
Alafu kuna protection, of course, as a trait. So tunaambianga protectors, providers, and what is the other? The other P is what? Oh, so it's just two protectors and providers. There's no third P. Okay, so protection, of course. And then there's aspect of another healthy trait is discipline, of course. The aspect of self-control, vizuri, no need for impulsions. Of course, it will lead to respect. And then there's integrity. Amen. Being integral.
Muhimu.
But that's a healthy trait, which, of course, results to honesty and fairness.
True.
And the benefit is morality, of course. Moral power, I mean. And then the other final one is respect. Respect, which of course is includes treating their families, women as partners, and not objects, and not objects.
Which you see wanaume wengi wanasemaga like what they need more exactly. Kwa nini wanataka ile respect?
But them, wao pia wanafaa kuwa na hiyo the healthy trait, healthy masculinity trait ya
Ndo hiyo.
Respect.
respect towards this other person. They shouldn't view them as subjects ama objects. Yeah, so those are just the quick, what is it called?
True.
Healthy for masculinity. Producer, acha niseme zetu pia. Haya. There's also for femininity, which is, of course, we are nurturers by default, alhamdulillah.
Hiyo haisemeki.
So, of course, emotional support and care, loving, compassionate, mashallah.
Alhamdulillah.
So, of course, the benefits ni connection. We also empaths. Hello?
Sana.
Tuko na empathy. We have emotional understanding. Shoulders to cry on. Uzal, do you relate?
Lakini hawataki kulia. Hawataki kulia. Uzal atakwambia ali.
To what? Kulia utalia.
Ana mask bado, wacha tu, hakuna shida.
Utangojea tu Muharram.
Sasa umeona. Umeona sasa.
No, kulia, yeah, it's quite subjective. Kila mtu ana
Ndo nyinyi wa kwenda ninioni saa ile mmeenda Muharram kulia.
Mnalia alafu mnaengele ya the whole
Mwendalia na zote mnatoa, mimi
Ndio sasa
year.
alinifanyia hivi na mwaka mzima natoa.
Hadi unashangaa kwani pia wewe una emotions ama love towards Imam
utalilia wapi?
Sasa unakuta hata
Hussein jamani?
Utalilia wapi?
afikiri sasa hata imamu kwamba ilikuwa vipi.
But what's the problem with that? Mi sioni shida na hiyo.
Nini hiyo kufanya nini?
Jamani.
Mwanaume kutolia.
Ai.
Topic for another day.
Tuendelee.
Kindly, producer ananipatia bado bombastic side eye.
Tuendelee.
Aya, apart from being nurturers and being empaths, we also have the trait of modesty. Alhamdulillah. Of course, this is different definitions for everyone, which of course it involves.
But modesty, it's like all round. Haijalishi hata uko wapi.
Yeah.
Haijalishi ati modesty in Islamic like context.
Context only, yeah. Or clothes.
True.
Modesty ni modesty.
Yeah, ni behavior in itself.
Yeah.
True.
It's a trait. Yeah.
Hiyo lazima tu.
So which involves, of course, dignity na self-respect.
No excuse.
Yeah. And then we have cooperation. Uzal, you can attest to that.
Of course, it involves teamwork na partnership. Again, you can attest to that. You're the guy here. And then kuna hiyo emotional intelligence. Of course, managing emotions nini, wisely. Kuna grace, dignified handling of situations pale home managers, pale nyumbani. Kuna, of course, respect. Do you see how respect is on both sides?
Plays both sides.
On the healthy side ya
Lazima, ni muhimu.
Hiyo ni muhimu sana.
masculinity na pia femininity. This is good.
Very important.
I think the last one, of course, it's not the only, these are not the only ones, but we have support, encouraging growth, but not dependency entirely, which is, of course, love. Yeah, so those are just some of the good, healthy femininity and masculinity traits vis-a-vis the toxic masculinity and toxic femininity.
And today
Yeah.
mi naona kizungu leo kwa mtu kimepamba moto yani.
Lazima kipambe bana, tu kwenda shule bure. Au we ifu unataka kuniambia school fees ilichomwa ama we uzala pana.
Anyway, it was a good discussion.
Discussion, yeah.
Hatuwezi maliza in 1 hour and 30 minutes. It's quite in depth.
Yeah, it's a very long one.
Alafu nakuta pia disclaimer, hii yote tumeongea with the level of understanding tuko nayo, kwa sababu I'm sure there is another angle to it, maybe hatujagusia, na maybe mtu anaweza shangaa mbona hajagusia hivi. We're just trying to at least yeah, get an
get an understanding.
Yeah, general, huenda labda mtu ameelezea huko nje, maybe you feel like why is it a big word, but tumeangalia it's a small word, but definition ndo nini, the name
overall understanding on toxic, yeah. Kidogo ina
Vary.
itself mtu anachukulia like ni kubwa, but the moment you understand, utaelewa meaning yake.
Na ni mzito. Start breaking down, Yeah.
Uki break down utaelewa inamaanisha nini.
It's true.
Yeah, and pia itasaidia at least maybe people in the community nini, Just know what traits you have, angusha zingine, chukua zingine, and we move on with life.
Kujidiscover pia wewe. Kabisa. We learn and unlearn.
Yeah, because
Ehe, thank you. Me, mine is just to echo on what the two of you have said as a parting shot to, of course, end our episode for now until the next one. So it's just like when you mmesema unlearning, unasemanga you learn, unlearn, and then relearn.
And relearn.
Yeah. So what are those toxic traits we actually have as, of course, a female ama a male ama a guy or a lady? What are those traits you're dropping? And what are those traits that you're actually picking up to be part of you? Yeah, I think that's it from me. And you guys have anything else to say?
I don't have anything.
Sina chochote ya kuongezea.
It was a good, episode.
It was a good one. Sindio?
Yeah, alhamdulillah.
We also hope that, okay, of course, viewers watakuwa wamepata mbili tatu and also enjoyed.
You can leave your comments on our social media at Mahdi TV Kenya, on our YouTube channel, and then tutajua the way forward.
Inshallah. And with that, tunasema masalam.
Salam.
Alhamdulillah.